Kaa nami, ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Mwandishi wa wimbo inaonekana alipitia changamoto nyingi, shida nyingi, akaona aandike Bwana kaa nami. Licha kuna giza nene, sioni hata mwanga, lakini Bwana kaa nami. Magonjwa yanakuja mengi yasiyotibika, lakini Bwana kaa nami, usiniache. Licha zoruba, tufani zinakuja kwangu, lakini Bwana kaa nami. Basi historia yake ndio hii hapa. Henry Francis Lyte mnamo mwaka 1793 mpaka mwaka 1847, yeye na mke wake aliyekuwa akijulikana kwa jina la Hana walikuwa wachungaji waaminifu sana katika mji mdogo wa wavuvi huko Devonshire, England kwa takriban miaka 23. Japo afya ya Henry haikuwa imara sana, lakini alijitahidi sana bila kuchoka kuhudumia jumuiya hii aliyokuwa akiichunga, familia yake, pamoja na kuandika mashairi ya nyimbo za Kristo mbalimbali. Mnamo wa mwaka 1844 Henry aligundua kuwa ugonjwa uliokuwa unamsumbua ulikuwa ni kifua kikuu. Afya yake iliendelea kuzorota kwa takribani miaka 3 hadi tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 1847. Akiwa na umri wa miaka 50 alisimama kwa mara ya mwisho katika mimbari ili kutoa ujumbe wa kuagana. Mchana wa siku hiyo hiyo, baada ya kuwa matembezi katika ufukwe wa bahari, Henry akiwa chumbani mwake aliandika maneno ya wimbo huu: kaa nami, ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, Bwana kaa nami, ambapo kwa Kiingereza ulikuwa unaitwa Abide with me. Baada ya siku chache, Henry alisafiri kwenda Italia ili awe mbali na hali ya baridi. Akiwa safarini, alituma nakala ya wimbo huu kwa mke wake, ambao nakala hii ilikuwa imerekebishwa wimbo huu Kaa Nami. Siku chache zilizofuata, Henry akiwa katika chumba cha hoteli alifariki dunia. Kiongozi mwenzake wa dini ambaye alikuwa naye katika masaa yake ya mwisho anataarifu kuwa maneno ya mwisho ya Henry yalikuwa ya amani na furaha. Baada ya siku chache hizo kupita, William H. Monk mnamo wa mwaka 1889 ndiye aliyetengeneza mziki huu wa wimbo huu. Tangu hapo wimbo huu umekuwa maarufu katika madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Inataarifiwa kuwa wimbo huu ulipendwa sana na Mfalme George wa tano wa Uingereza na Mahatma Gandhi, ambaye huyu alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1869 na kufariki tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 1944, ambaye alikuwa ni mwanasheria wa India aliyepinga ukoloni. Kama ambavyo amekuwa akifanya kwetu, Mungu alibadilisha mwisho wenye huzuni wa maisha na kutengeneza kitu furahani, kitu kizuri cha kudumu. Kaa nami, ni usiku tena, usiniache gizani. Licha majaribu mengi, shida nyingi, changamoto, magonjwa yanakuja kwangu, lakini Bwana kaa nami. Ni usiku tena, usiniache gizani. Kaa nami.
Shinda kwa.